Hadithi yangu hiyo ni nzuri sana na utaiona hadithi inapendeza. Tuko pamoja? Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mungu aliumba nchi, bahari na wanyama wa kila aina.
Kwa makini kusikiliza.
Katika picha hii hapa unaona nini, mtoto mzuri? Nataka nione mikono watu wazuri. Unaona nini? Wanyama, eh? Ehe, na wewe pale? Eh? Eh, unamwona Adamu, ehe, mwingine? Ehe. Wanyama, ehe, mwingine? Angalia vizuri hapa kwenye picha.
Taja majina, sinajua wanyama.
Unaona nini pale?
Taja.
Eh? Mimea, eh? Kwa hiyo unaweza ukaona hapa kuna vitu vya kila aina Mungu alivyovifanya. Lakini Mungu alimuumba Adamu na Eva. Sema Eva.
Eva.
Adamu.
Adamu.
Alimuumba Adamu na Eva kama alivyoniumba mimi na wewe. Sawa jamani? Tuko pamoja? Mungu alituumba ili tumpende, kumtii pamoja na kumheshimu. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Lakini sasa wanadamu walioumbwa kwanza na Mungu walikosa utii kwa Mungu. Na kule kukosa utii kwa Mungu tunaita dhambi. Tunaita nini?
Dhambi.
Mungu anaita dhambi. Tunapokosa utii kwa Mungu, Mungu anaita nini?
Dhambi.
Na dhambi inatutenganisha na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Sasa niwaambie dhambi ni kitu gani? Sawa? Dhambi ni kitu chochote kile. Hebu fanya hivi. Kitu chochote kile afanyacho mtu, anachosema au kufikiri kinyume na nani? Sasa nataka nikuonyeshe uende pamoja na mimi. Sawa eh? Niangalie vizuri. Dhambi ni kitu chochote kile afanyacho mtu, anachosema au kufikiri kinyume na Mungu. Aha, umeona? Hiyo ni nini? Narudia tena. Mwanadamu wa kwanza alimuasi Mungu. Alikosa kumtii Mungu, na kule kutotii Mungu anaita dhambi. Sawa eh? Na dhambi inatutenga na Mungu. Sasa dhambi ni nini? Dhambi ni kitu chochote kile, fanya hivi, afanya hivi, afanya hivi, afanyacho mtu, anachosema au kufikiri kinyume na. Aha. Sasa niangalie vizuri. Angalia, niangalie vizuri kabisa. Aha, sasa najua umenielewa vizuri. Sasa hapa maana yake ni hii. Dhambi ni kitu chochote kile afanyacho mtu, anachosema au kufikiri kinyume na Mungu. Haya, nani anaweza kusema hivyo? Mikono juu nione wale wanaoweza kusema kama mimi. Haya, twende kwa pamoja. Haya, twende. Dhambi, hebu sema dhambi.
Dhambi.
Kitu chochote kile
Ni kitu chochote kile
afanyacho mtu,
afanyacho mtu,
anachosema au kufikiri kinyume na Mungu.
anachosema au kufikiri kinyume na Mungu.
Ah, hebu tufanye wote sasa, tuseme wote, dhambi ni nini?
Dhambi ni kitu chochote afanyacho mtu au kusema au kufikiri kinyume.
Wow, tujipigie makofi watoto wazuri. Very good, very good, very good. Ya, vizuri sana. Sasa naomba uniambie hapa kwenye picha hii unaona kitu gani ambacho ni kibaya? Ehe. Wow. Very good. Yeah, brother, kaka pale. Ehe. Kwa sauti kubwa.
Wanacheza, wanamtenga mwenzao,
Wanamcheka mwenzao. Eh?
wanamchenga mwenzao.
Wanamchenga mwenzao. Jamani, hivi kumchenga mwenzako mpaka analia ni kitu kizuri? Ni kibaya. Eti ehe, na wewe pale umeona nini pale kwenye picha hii? Kitu gani kibaya? Eh? Anawafokea, hilo ni baya kweli kweli. Anawafokea nani? Wazazi wake. Jamani, hilo ni jambo zuri?
Hapana.
Kwa hiyo ni nini? Ni dhambi. Eti eh, rafiki yangu anaiba nini huyo?
Ndio. Wizi. Mdoli.
Ameiba ayayaya. Ameiba nini?
Mdoli.
Kuiba mdoli ni vizuri?
Hapana.
Hiyo ni nini?
Dhambi.
Ni dhambi. Sawa jamani?
Ndio.
Ehe, dhambi ni kitu chochote kile anachofanya mtu, sawa eh? Anachosema na anachofikiri kinyume na nani?
Na Mungu.
Kinyume na nani?
Na Mungu.
Kwa hiyo kwa sababu hiyo basi hata kumwibia mwenzako penseli shuleni ni nini?
Dhambi.
Kumbe hata ukimtukana mwenzako ni nini?
Dhambi.
Hata ukimsonya mwenzako ni nini?
Dhambi.
Kuiba kanyama nyumbani ni nini?
Dhambi.
Si ndio jamani? Kwa hiyo dhambi ni kitu chochote kile ambacho mtu anakifanya alafu anakiwaza hata pia kukitenda kinyume na nani?
Ndio.
Na Mungu. Kwa hiyo chochote unachosema, unachofanya, unachofikiri kinyume na Mungu, sawa eh? Ni nini? Na dhambi inatutenga na nani?
Na Mungu.
Na tukitengwa na Mungu tunaenda wapi? Motoni. Sawa jamani?
Ndio.
Kwa hiyo wanadamu tulimkosea Mungu kabisa, lakini Mungu ni upendo. Hebu sema upendo.
Upendo.
Mungu ni upendo.
Upendo.
Kwa kuwa sisi tulitengwa na Mungu kabisa kwa sababu ya dhambi, tulipaswa kuadhibiwa na kupotea kabisa, lakini Mungu akamtuma mwanaye wa pekee Yesu Kristo aje ulimwenguni ili aweze kutuokoa. Sawa jamani?
Ndio.
Tusipotee. Biblia inasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele.
Ndio. Amen.
Yesu huyo hapo ametumwa na Mungu atuokoe. Kwa nini sisi sote tunahitaji kuokolewa? Tuko pamoja jamani? Tuko pamoja jamani? Yesu alitenda mema mengi na wala hakufanya jambo lolote. Yesu hakufanya jambo lolote wala kusema au kufikiri kinyume na Mungu. Sawa jamani? Ila yeye alifanya mema mengi sana. Sawa eh? Mema mengi sana. Yesu alifanya mambo mazuri. Yesu alituliza upepo kwenye bahari. Upepo ukaja unapiga ile meli, unapiga ile meli, watu wako mle ndani wanataka kuzama. Yesu akainua mkono wake akawaokoa. Sawa jamani? Lakini pia Yesu alimrudishia mtu uhai. Mmeelewa watoto? Yaani kafa kabisa, kafa fu kabisa. Kanyooka na kunyooka. Watu wakaenda wakamzika. Yesu kwa huruma zake akaja akasema, huyo mliyemzika yuko wapi? Akamwita, inuka njoo. Akamrudishia uhai wake na akawa mzima. Sawa jamani?
Ndio.
Yesu hakuishia hapo tu. Yesu aliendelea kufanya mema. Yesu alikuta watu wana njaa, akawalisha na masamaki, wakala na mamikate, wakashiba. Jamani, Yesu mzuri sio mzuri?
Mzuri.
Nani anampenda Yesu? Wow, hata mimi nampenda Yesu jamani, eti eh? Yesu anawapenda watu, wakala misamaki, minyama vizuri kabisa, wakanenepa vizuri. Sawa jamani? Yesu amefanya mazuri zaidi, na ndio maana unaona hata sisi wote tunampenda. Sawa eh? Sasa sema ehe. Watu wabaya wakamchukia Yesu. Sema wakamkamata Yesu, wakamshitaki kwa uongo, wakampigilia msumari. Unamwona yuko msalabani Yesu, damu damu inamtoka, amepigwa, ameonewa, hajafanya kosa lolote, lakini watu wabaya wakamsulubisha Yesu msalabani, akawaacha ndugu zake wanalia, kila mtu analia kwa sababu ya watu wabaya. Umeelewa vizuri? Lakini Yesu akakubali kufa kwa hiari yake Mwenyewe. Ili afanyeje? Atuokoe. Sawa watoto wazuri, tuko pamoja? Maana imeandikwa mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Yesu akaamua kuahirisha. Sawa eh? Akaamua kuahirisha tusiingie kwenye hukumu. Sawa jamani? Na Biblia inasema kabisa wanadamu wote walipotea, walipomwacha Mungu akapotea na wote wakatengana na Mungu, lakini Yesu amekuja azifie dhambi zetu ili sisi tusamehewe na atuokoe. Watu wazuri, mmenielewa? Sasa Yesu akasulubiwa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu, sema ehe, huyo akafufuka. Hebu shangilia jamani. Kaburi liko wazi. Yesu kafufuka. Sema Yesu kafufuka. Kwa hiyo Yesu amefufuka ili atuokoe na dhambi zetu. Tuko pamoja jamani? Na ngoja nikwambie, haya sio maneno. Huyo hapa akawatokea na wanafunzi, akawatokea na watu wengine. Tuko pamoja? Akawatokea na watu wengine, akawatokea na watu wengine na wakaona kabisa Yesu jamani kafufuka, Yesu kafufuka. Watu wakafurahi. Eti na wewe umefurahi?
Ndio.
Yesu kafufuka. Sawa jamani? Kwa hiyo Yesu akafufuka na akawatokea watu, na Yesu sasa amefufuka ili sisi tusamehewe. Nikuulize swali moja, wangapi miongoni mwetu wanapenda kuwa na mahusiano na Yesu? Wow! Vizuri kabisa. Ungependa kuwa Yesu awe rafiki yako? Nyosha mkono wako kabisa namna hii. Safi kabisa. Aha, sasa nikwambie, kama unataka kuwa na mahusiano na Yesu, sasa usimame pale ulipo ili sasa tumuombe Yesu, mkaribishe ndani ya moyo wako. Sawa jamani, watoto wazuri. Haya, tusimame pale tulipo. Simama pale ulipo. Haya, fumba macho ili tumuombe Mungu sasa na kumkaribisha Yesu katika maisha yetu. Tasema kwa sauti, Mungu Baba,
Mungu Baba,
najua ya kuwa
najua ya kuwa nimekosa utii kwako, nimekutenda dhambi.
nimekosa utii kwako, nimekutenda dhambi. Wewe, ninajua ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zangu.
Wewe, ninajua ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zangu.
Ninakuomba Bwana unisamehe.
Ninakuomba Bwana unisamehe.
Kuanzia leo ninarudi kwako ili uwe Bwana
Kuanzia leo ninarudi kwako ili uwe Bwana
na Mwokozi wa maisha yangu.
na Mwokozi wa maisha yangu.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante kwa kuniokoa.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Amen.
Amen.
Asante sana, watu wazuri. Sasa nataka tumalizie sasa hadithi yetu. Tumalizie hadithi yetu. Unapompokea Yesu, sema ehe. Unapompokea Yesu utafurahi pamoja na wengine. Mnaona wanafanya nini hawa?
Wanafurahi.
Wanafurahi kwa sababu Yesu ni rafiki yao, wamerudisha mahusiano naye. Sawa watu wazuri? Sawa watoto wazuri?
Amen.
Lakini pia utaomba pamoja na wenzako. Unaona hapa wanafanya nini?
Wanaomba
Wanaomba pamoja na wengine. Lakini unaona utasoma neno la Mungu. Unaona huyu anasoma nini?
neno.
Sasa pamoja na hiyo utawaambia wengine habari za Yesu. Unaona wale wanamueleza ule mwenzao pale, wanamueleza habari za Yesu. Na wewe pia utawaeleza wengine habari za nani? Za Yesu. Halafu pia picha inayofuata pale utacheza pamoja. Hebu fanya namna hii kidogo. Hebu fanya namna hii kidogo.
Kila mmoja acheze.
Wow, wow. Wow, wow. Hey, jamani, jamani, wengine hata wachezi. Hebu fanya namna hii. Unacheza pamoja na wenzako. Sawa jamani? Unaona hawa wanafurahi, wanacheza kwa sababu wana Yesu. Sawa eh? Lakini wale wanaiba iba vinyama nyumbani, wanaiba si vitu gani? Hawana furaha hawa. Kila siku wanakimbia viboko, si ndio eh? Wewe utafurahi pamoja na nani? Jamani, hadithi yangu imeishia hapo. Wangapi wamefurahi? Aha, sasa niwaambie, Tutakuwa na hadithi nyingi kede kede nyingi kabisa. Sawa eh? Tutakutana kwenye madarasa ya Safari Kuu. Mwalimu atatuambia lini tutakuja hapa kutana kwenye madarasa ya Safari Kuu. Sawa eh? Kutakuwa na mahadithi kibao. Sawa? Hebu sema mahadithi kibao.
Mahadithi kibao.
Mazuri.
Mazuri.
Ya kufurahisha.
Ya kufurahisha.
Yaani nikwambie, umesikia? Utafurahi. Yaani usikose kwenye darasa wiki ijayo, mwalimu atakwambia lini. Sawa eh? Ni lini utakuja. Lakini leo, sema leo.
Leo.
Sema leo.
Leo.
Mimi naangalia ambaye hasemi.
Asiyesema apewi zawadi.
Kuna kitu changu simpi leo.
Eh.
Haya, sema leo. Leo. Utapata zawadi nzuri, sawa eh? Nzuri mpaka utasahau. Utapata vitu vizuri, kucheza na marafiki zako, utakuwa na vitu vizuri vingi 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 kabisa. Wangapi anapenda zawadi leo? Aha. Kwa hiyo mchungaji na walimu wameshirikiana na OCC kukuletea mizawadi ya leo. Sawa jamani? Yaani unapewa box lote unabeba mwenyewe. Eti hapo mwanangu na vitu vizuri. Sawa jamani?
Ndio.
Utafurahia zawadi?
Ndio.
Sasa jiandae vizuri. Naomba tuwapange kuhakikisha kwamba wa kike upande mmoja, wa kiume upande mmoja. Walimu mmesahau. Wa kike upande mmoja, wa kiume upande mmoja.
Wa kike wote ndio.
Na wale wa miaka, sikilizeni kwanza, ngoja kidogo. Wale wa miaka 2 mpaka 2, wale wa miaka 2 mpaka 4 wakae viti vya mbele. 2 mpaka 4.
Miaka 2 mpaka 4. Tuambie. Wachungaji tuwaeleze. Mbona miaka 2? Wewe 10 kweli?
Wa kiume, wa kiume,
Wa kiume.
Wa kiume
Wa kiume ndio. Wa kiume ndio. Wewe wacheni haraka tufanye zoezi la haraka. Wenye miaka 2 mpaka 4 waje mbele. Sasa wazazi, sio mnajua watoto wenu, basi muwaelekeze. Miwili mpaka 4. Wazazi, saidieni mchungaji. Wa kiume. Haya, nyamaza.
Watoto wa 2 mpaka 4 wakae hapo. Haya, watoto wa 5 mpaka 9. 5 mpaka 9. Watoto wa 5 mpaka 9. Kama una miaka 5, 6, 7, 8, 9. Kaeni hapo. Hapa kazeni hapa.
Huyo ni ngapi?
Naomba
5 mpaka 9.
Haya, tunaomba 10 mpaka 14 wapate wanyoshe mkono. Wale
Jaza pale mbele. Jaza mbele. Kaeni hapo mbele.